Tuna matarajio makubwa kama TCRA na serikali hii ya sasa kwamba muda kama huu mwakani Tanzania itakuwa na kiwanda cha kutengeneza simu janja. Na kwa nini tunataka watu wapate simu janja? Simu janja zinavyotengenezwa hapa, bei zake zitakuwa ni nafuu kwa watu wote, ambao ndio uchumi wa viwanda unategemea simu za aina hiyo, maana ndio simu zenye uwezo wa kufanya biashara, mawasiliano ya kibiashara, lakini ni hizo hizo simu zinaweza hata zikafanya tiba, na ni hizo hizo simu zinaweza zikawezesha hata elimu mtandao. Kwa hiyo nia na ndoto ya TCRA na nchi yetu kwamba mwakani muda kama huu tutakuwa na kiwanda cha namna hiyo. Lakini kwa upande mwingine, umuhimu wa mafundi simu hawa, tunapokuwa na kiwanda kama kile, hao ndio wafanyakazi wa kwenye viwanda kama kwenye level za mwanzoni. Lakini pia kwa sababu matumizi ya simu hapa nchini kwetu, kwa mfano leo tuna takriban simu zinazofanya kazi milioni 48. Sasa hizo ni line milioni 48. Maana yake kuna simu takriban milioni 20 zilizounganishwa kwenye line hizo. Sasa simu hizi zinapoharibika zinapelekwa wapi? Hatua ya kwanza ni hizi za kuzifanyia matengenezo ambayo mafundi simu wetu hawa wanafanya hiyo kazi. Lakini itafikia muda hata mafundi simu hawa hawataweza kuzifufua zile simu. Sasa hizo simu zitaenda wapi? Kiwanda cha pili ambacho tunategemea kama nchi ni kiwanda cha kuchakata simu ambazo au vifaa vya kielektroniki ambavyo vimemaliza matumizi yake. Vifaa hivyo kama kompyuta, simu hizi za mkononi, lakini na vingine ambavyo vinafanana hivyo. Kwa hiyo kiwanda hiki kwa kiwango kikubwa kitachukua mafundi wa aina hizi ambao leo wanatengeneza simu hapa nchini. Na mwisho niseme tu kwamba mafundi simu hawa wanapofundishwa na kurasimishwa ni wazuri sana katika kuhakikisha usalama wa simu zetu, usalama wa mawasiliano yetu unabaki pale, kwa sababu simu zinapoibiwa asilimia kubwa zinapelekwa kwa mafundi simu hawa hawa. Sasa wasipokuwa na elimu, wasipokuwa na weledi, wataendelea kuharibu badala ya kutengeneza na kulinda usalama wetu wote watumiaji wa simu, lakini na wizi wa simu zenyewe ambazo tunalia leo simu zinaibiwa.